Karibu Mama Taifa katika shule yetu ya Ndungiri, eneo gatuzi la Nakuru, eneo wakilishi bunge la Subukia. Welcome, Your Excellency.
Excellency commitment to.
Na wacha niseme asante, maana tunajua kwamba pia tulizindua mambo ya Mama Kitchen Gardens na nimefurahi sana. Na wacha nishukuru mwalimu mkuu, na wacha nimshukuru mwalimu yule wa 4K Club na walimu wote, wazazi na wanafunzi, maana tumeweza kuona kwamba ile mboga ambayo tulipanda tu miezi miwili iliyopita tumeweza kuvuna na watoto sasa wanakula hiyo mboga. Mumekula hiyo mboga watoto? Mumekula? Mumechuna? Ni tamu? Wote tuweze kufanya hivyo. Hii ni mfano tu. Tunafanya hivi katika shule. Mnanisikia watoto? Tunafanya hivi shuleni ili na nyinyi pia kule nyumbani mpeleke na mwanze kufanya hizi kitchen gardens, kupanda mboga. Nimesikia kwamba wazazi wengi wanafanya hivyo, lakini hata nyinyi watoto muweze kuomba wazazi wenu wawapatie tu sehemu kidogo kwa hiyo kitchen garden. Panda sukuma 2, panda spinach 2, panda maharagwe 10, panda mahindi 20, na mwisho mtaona kwamba pia nyinyi mmeweza kupata mavuno. Wangapi wananiahidi watapanda sukuma 2, spinach 2, maharagwe 5, mahindi 20? Hebu nione kwa mikono yetu. Hii, asanteni. Hii ndio tunaita food security. Wakati Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya kampeni zake, jambo la kwanza ambalo alisema ni kwamba angependa kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya hata mmoja atalala njaa. Ndio maana akaweka hiyo inaitwa agriculture, food security iwe ya kwanza katika mpango wake ule wa bottom up economic transformation. Na ndio mnaona kwamba hata sisi tunafanya hivyo mahali popote tunatembea. Gavana anafanya hivyo, mbunge wenu anafanya hivyo, MCA anafanya, county commissioner anafanya, na sisi wote wafanyakazi wa serikali tunafanya hivyo. Na tunasema kwamba ukisoma leo hii ambayo tumesoma shule, mambo ya kukuza chakula upeleke kule nyumbani, hata kwa ile shamba kidogo ambayo uko nayo. Kwa hivyo wazazi, wacha tupeleke hii kitchen gardens nyumbani, kila mama akuwe na kitchen garden kidogo, ndio mama usisumbuke wakati ya kiangazi kwenda kutafuta mboga mbali, watoto wako walale njaa. Na wakati nilikuja hapa, jambo moja ambalo niliona, nikaona watoto walikuwa wametabasamu, walikuwa na furaha, lakini hawakukuwa wengi na viatu.
I want to thank mama wetu, mama wa taifa, Mama Rachel Ruto, kwa ile kazi unafanya na watoto wetu and especially these young children in school. From vile tumeona the Mama Food Kitchen, tumeona very good vegetables that helps us na food security.
Umesema Rachel ametengeneza chakula hapa na ameleta viatu. Hata nimeanza kuona leakage ya viatu, ni viatu ile ya kimataifa, ni viatu ile sijui wengine hata haijaipatikana hapa hiyo viatu. Kwa hivyo watoto yetu leo watasoka. Si unasikia wamama, si wewe vigelegele ya wamama. Asante sana.
On behalf of the Testai Primary School and Junior School community, our learners, staff, and parents, I stand before you with deep gratitude for the generous support of Her Excellency Mama Rachel Ruto through the school feeding program and Kitchen Garden Initiative. Since the official launch in March, We have made great progress. With the availability of water for irrigation, we have planted a variety of vegetables in the kitchen garden, 1 acre, maize 1 acre, beans 1 acre, and 1 acre of fruits. Thanks to the seedling donated by your office. To ensure sustainability, we plan to plant maize and beans twice a year. With proper irrigation, this will guarantee consistent food supply and continuity of this life-changing program. Already, we have requested for more seats and desks for the children and children latrines. This initiative has gone beyond just feeding learners. It has transformed our school into a hub of practical learning. Our students have taken the knowledge home, and many families have embraced vegetable gardening using cones inspired by their children. It is truly uplifting to see how this program is impacting not only our school, but also the wider community. We also wish to sincerely thank you for the milk and shoes. This will uplift the dignity, health, and learning experiences of our pupils in a meaningful way.
This school is in a community that is really in need. Hata ukiona hawa wanafunzi, majority of them have taken nothing. It is only in this year that it has rained. Other years, it is ever dry. So sisi ninawaombea tu lunch program. At least hawa wanafunzi waendelee kusoma.
My name is Tavin Otieno, a proud member of 4K Club at Testai Primary Junior School. I truly honor to speak on behalf of all learners to say thank you from the bottom of our hearts. We are deeply grateful to the school feeding program and kitchen garden that you help us establish. Thank you for the seedlings from the office and water for irrigation. We have planted maize, beans, fruits, and vegetables. Now we no longer come to school hungry. We can concentrate in class. We are more active and our performance are gently improved. The program is changing lives, not only in our school, but in our homes too. Many of us have shared what we have learned with our parents, and now some of them are growing vegetables at home using simple methods like cones. This means better food for our families and strong community. We also thank you sincerely for the milk and shoes. The gift brings us joy, comfort, and motivated to keep working hard. Thank you, Mama Rachel Ruto, for believing in us. May God bless you and for improving the life of young children across Kenya.